Mungu alinionyesha maono ya ajabu sana. Ilikuwa ni kama mbuga, nilikuwa kama kwenye eneo liko kama mbuga. Upande wangu mmoja niliona mji mzuri sana, mji mzuri sana ambao ule mji, cha ajabu niliona kanisa zuri la ajabu na watu wazuri sana wako humo ndani, wana juhudi ya ajabu, wana bidii kwenye kila eneo, wanafanya kazi kwa ubora wa ajabu, wakiabudu wanaabudu kwa bidii na kwa juhudi. Kila kitu wanakifanya hapo kanisani kwa ubora wa namna ya pekee. Watu wanafanya kwa namna ya ubora, yaani hata kufanya usafi hapo kanisani wanafanya kwa ubora wa pekee. Hata kupanga tu viti hapo kanisani unawaona ni watu ambao wako committed 100%. Nikaona pia kuna watu wanafanya kazi, ni kama mji, wafanya biashara wanafanya kazi, wanafanya biashara kwa bidii sana, na wafanyakazi wanafanya kazi kwa bidii sana. Nikautamani ule mji, nikaanza kujiuliza, hivi ni mji gani ambao watu wana juhudi hivi, ambao watu wana bidii hivi, ambao watu wanajitoa kwa kiwango hiki? Hawa wa kanisani wanajitoa kwa namna ya pekee na ya kushangaza. Hawa watu kwenye shughuli zao, mpaka nyumbani kwao, kwenye familia, unawaona kila mmoja yuko very busy, kila mmoja anafanya kazi, hakuna anayefanya kazi kilegevu, hakuna legelege. Lakini kitu cha ajabu kilichonishangaza ni kwamba upande wa pili nikaona kuna kikao, watu wamekaa, watu hawaonekani kwa usahihi sana, lakini unaona kuna mtu ameketi kwenye kiti kile kama ndio mwenyekiti, mtu mnene sana, mrefu kabisa, anaonekana hata alipoketi kwenye kiti hicho kama ni mtu mnene na mrefu. Wanaonekana kwa namna ya kama wako kwenye kagiza ambako huwezi kuwatambua vizuri hao watu, lakini ndio wapo kwenye kikao. Sasa nikatamani sana kujua huu mji ambao watu wapo kwenye kikao, wana hicho kikao ni kikao cha nini? Cha watu ambao hata hawaonekani vizuri. Ni kikao gani hiki cha watu ambao ukiwaangalia huwaoni hata huwaelewi vizuri kama ni watu gani hawa? Kwa hiyo nikatamani, nikamuomba Mungu, naomba Mungu nikiweza nisikie yale wanayoyasema kule. Natamani kujua kwenye kile kikao kuna jambo gani. Nilikuwa kabisa na natamani nisikie wanasema nini kwenye kile kikao. Mbona upande huu kuna mji bora wenye watu bora wanaojishughulisha kwa ubora wa ajabu, wenye bidii kwenye kila eneo, wanaojitoa kwa namna ya tofauti sana. Hawa walioko huku mbona wanaonekana ni watu ambao wanajua wanachokifanya? Hiki kikao kinaweza kuwa kikao cha nini? Hiki cha watu ambao wanaonekana wamekaa tu hapo, wanaonekana watu hawa ni watu ambao lakini wanaendelea kabisa na kikao chao, ni kikao kabisa kinaendelea. Nilipotega sikio nikatamani kufahamu wanasema nini. Jambo la ajabu, ikaonekana kile kikao ni kikao ambacho kwa namna moja ni kama wanajadili, lakini pia kama wanaomba. Wanapoangalia hawa watu kwenye mji huu, wanapowatazama hawa watu kwenye mji huu, wanapowatazama hawa watu hawa huku wanaosema tuwape tu muda, watachoka tu, watakata tamaa tu, watavunjika moyo tu. Wanawasubiri hawa watu kuona wanachoka. Moyo wangu kaumia sana kuwasikia hawa huku kwamba hawa hiki kikao kumbe wanawaombea wale kule kwamba hawa watu watachoka, hawa watu hizi nguvu zote hizi wataishia tu njiani, hawawezi kufika mbali, hawawezi kwenda mbali. Hawa utawaona tu wanaomba mpaka na juu ya ile kanisa, wanasema hawataenda popote, hilo kanisa wataishia tu njiani, hawafiki popote. Lakini wakati hawa wanaomba huku, wale kule na wenyewe wanabidii sana, wanawaangalia wale wafanyabiashara, wanasema hawawezi kwenda popote, hawawezi kwenda popote, watakata tamaa tu, watakata biashara zikiwasumbua, watakata tamaa, biashara zikisumbua tu, wateja wakisumbua, watakata tamaa, wataishia njiani. Hawa wanaendelea na kikao, hawa wanaendelea na bidii. Kitu cha ajabu sana kilichonishangaza ni kwamba muda ulipoenda, kwa kadiri muda ulivyoenda, hawa watu wa kanisani wakaanza kama wanaanza kupoa. Ile nguvu iliyokuwa inaonekana sio tena, ile bidii iliyokuwa inaonekana sio tena, ile juhudi waliokuwa wanaionyesha sio tena. Yaani naanza kuwaona ni kama tena wanaanza kupoa. Moyo wangu ukashtuka. Hawa huku hao wanaendelea tu, wanashangilia, wanasema si tulisema, wanashangilia mpaka wanagonga na kugonga, yaani kwamba ni kama yale maombi yetu yamejibiwa, ni kama yale tuliyokuwa tunayatarajia yametokea, ni kama yale tuliyoyawaza yametokea. Hawa huku wanashangilia kabisa, wananyanyuka mpaka kwenye viti, wanashangilia kweli. Wakishangilia kwa nini? Wale kule wanazidi kupoa.
Nikaanza kuona hata wafanyabiashara waliokuwa wanaamka asubuhi, wanaonekana wanaamka asubuhi, wanafagia maeneo yao, wanatengeneza maeneo yao, wanatayarisha maeneo yao, wanafanya biashara zao kwa bidii na kwa moyo wa kujitoa. Nikaanza kuona na wao ni kama wanaanza kupoa, ni kama tena hawaendelei na ile bidii iliyokuwa inaonekana, hawaendelei na ile juhudi waliokuwa wanaonekana, hawaendelei tena. Nikaanza kuwaza ni nini hiki kinachotokea? Kwa kadiri hawa huku wanavyopoa ndivyo hao walivyokuwa wanashangilia. Kwa kadiri hao wanavyoonekana wanakata tamaa, nikaanza kuona watu wengine hawawezi kwenda tena kazini. Nikaanza kuona watu wengine hata na kwenye biashara tena hawaendi. Nikaanza kuona na watu wengine hawaendi hata na kanisani. Hata wanaenda kanisani sio tena kwa bidii na ile juhudi waliokuwa wanaonekana. Nikaanza kumlilia Mungu, ni nini hiki kinachotokea? Hawa huku kwa kadiri yao wanavyoshuka, kwa kadiri yao morali unavyoshuka, kwa kadiri yao wanavyokuwa wanaonekana wamevunjika moyo, kwa kadiri yao wanavyoonekana wamekata tamaa, kwa kadiri yao wanavyoonekana wamedolola, hawa huku wanapata nguvu za ajabu, wanashangilia sana, wanashangilia mno. Nikaanza kujiongelesha mwenyewe kwamba hivi sasa itakuwa ni nini hiki ninachokiona ni kitu gani? Nikaisikia sauti ikaniambia, hawa unaowaona ni kikao cha uharibifu chini ya uongozi wa shetani. Hawa watu wa Mungu wanapokuwa wanabidii sana, wanapokuwa wanajitoa sana, hawa wanaathirika sana. Kazi zote za watu hawa za shetani, za watu wa upande wa shetani zinaharibika sana hawa watu wa Mungu wanapokuwa wana bidii na wanajuhudi sana. Lakini kazi zao hawa zinafanikiwa sana watu wa Mungu wanapokuwa wamekata tamaa, watu wa Mungu wanapokuwa wamevunjika moyo, watu wa Mungu wanapokuwa wameacha kusonga mbele, wameacha kujitoa. Wanapokuwa hawa wamedolola, upande huu wa giza unainuka. Upande wa nuru unapokuwa umeinuka, upande wa giza unadolola. Nikamuuliza huyo mtu, sikumuona, nilikuwa naisikia sauti ila nijibu. Nikamuuliza ni nini sasa hiki kinachoendelea? Anasema kuzimu inawasubiri watu bila kujali wameanzaje. Kuzimu inavuvia watu wachoke. Kuzimu inavuvia watu waishie njiani. Kuzimu inavuvia watu wakose nguvu. Kuzimu inavuvia watu wapoe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongea na wewe ndugu yangu ambaye kwa namna moja ama nyingine, haijalishi unapitia kwenye changamoto zipi. Yawezekana unaweza kuwa unapitia kwenye changamoto nyingi sana kwenye biashara, au unapitia kwenye changamoto kwenye familia, ama changamoto kwenye ndoa, ama changamoto kwenye eneo lolote la maisha yako. Nataka nikwambie, juhudi yako na kujitoa kwako ndio ushindi wako. Ndio, usikubali kwa namna yoyote kitu chochote kikukatishe tamaa. Usikubali kwa namna yoyote utoke kwenye njia ya maono yako. Usikubali kwa namna yoyote utoke kwenye njia ya ndoto yako. Shetani pamoja na mawakala wake wanakusubiri. Ndio maana utaona kuna watu wengine wakati wa uchumba wenu mapenzi yenu yalikuwa moto moto. Mapenzi yenu yalikuwa moto moto, mlikuwa mnawasiliana, mlikuwa mnashirikiana, mlikuwa mnapanga mipango ya pamoja, mlikuwa mna, yani kila mmoja ulikuwa unaona kaa huko tunakoenda Mungu atatuinua, tutafanya 1 2 3 4 5. Kuzimu ilikuwa inasubiri tu, inajua hawa watu wakiingia kwenye ndoa watapoa. Kuzimu ilikuwa na yenyewe inasubiri tu, wale mawakala wa shetani walikuwa wanasubiri tu. Kama kuna jambo ambalo Mungu alinionyesha wazi wazi ni watu wasiokuombea mema wana uwezo wa kukusubiri waone utafika wapi. Watu wanaokuombea mabaya, ni kwa sababu ni vizuri ujue wakati wa kufanikiwa kwako wanaoshangilia mafanikio yako ni wachache kuliko watu wanaohuzunika kwa sababu ya mafanikio yako. Na wakati wa kuanguka kwako wanaoshangilia anguko lako ni wengi kuliko wanaosikitika kwa sababu ya anguko lako. Mawakala wa shetani, kama kuna jambo anaweza kulifanya ni kukusubiria. Ni kukusubiria tu. Ukianza biashara wanasubiri waone utafika umbali gani. Chochote unachokianza wanasubiri waone utafika umbali gani. Chochote unachokifanya wanasubiri waone utafika umbali gani. Wanajua kwa kawaida mwanadamu akikumbana na changamoto huwa anachoka. Mwanadamu akikumbana na changamoto huwa anakata tamaa. Mwanadamu akikumbana na changamoto huwa anavunjika moyo. Mwanadamu akikumbana na changamoto huwa anashindwa kuendelea.
Lakini na mimi nataka nikwambie leo, ndugu yangu, simama imara, songa mbele, songa mbele, usikubali kukata tamaa, usikubali kuishia hapo ulipo, usikubali huo mpango wa kuzimu ambao kuzimu na mawakala wake wanakusubiri waone utafika umbali gani, waaibishe kwa kufika kule uendako. Na ujiambie nitafika niendako. Na ujiambie kama wewe ni mfanyabiashara, ujiambie hii biashara ni mlango wangu wa mafanikio, ni mlango wangu wa umiliki, ni mlango wangu wa ustawi. Kupitia hii biashara nitafika kwenye hatima yangu, nitafika kwenye ndoto yangu. Usikubali kuishia njiani. Usikubali kuishia hapo ulipo. Haijalishi umepitia magumu kiasi gani, haijalishi ni wangapi wamekuvunja moyo, haijalishi una majeraha kiasi gani. Nataka nikwambie, hata kama una majeraha ya kiwango gani, una maumivu ya kiwango gani, ninakutia moyo, lia ukiwa unasonga mbele. Usikubali kukaa chini, usikubali kuishia hapo. Hata kama huwezi kukimbia, basi mimi nataka nikwambie, pambana, ujikongoje, utembee. Kama huwezi, basi hata tambaa, lakini uende kule uendako. Kwa nini? Mbele yako imeandaliwa na Bwana. Kuna kicheko chako kesho, kuna furaha yako kesho, kuna ushindi wako kesho, kuna ushuhuda wako kesho. Usikubali kuishia leo, usikubali. Mashetani wamepanga mpango wa kukusubiri waone utafika wapi, na wao wanaombea wewe uishie njiani. Wanaombea wakikuona kwa kadiri unavyojitoa ndivyo wao wanasema huyu kujitoa kwake kuna athiri ufalme wetu. Ni vizuri ujue mafanikio yako yanainua ufalme wa Mungu, ustawi wako unainua ufalme wa Mungu, ushindi wako unainua ufalme wa Mungu. Lakini kama kuna kitu kinapeleka sherehe kuzimu, ni kumuona huyu mtu ambaye alikuwa ameinuka akiwa na ndoto njema, alikuwa anainuka akiwa na maono bora, alikuwa ameinuka akiwa ana safari ambayo ukimwangalia unaona huyu atafika mbali, huyu Mungu anaenda kumuinua, huyu Mungu anaenda kumbariki, Mungu anaenda kumfanikisha, huyu Mungu anaenda kumfanya kuwa mtu bora na salama. Na huku wao nao wanaomba, wanasema Mungu, wanaomba kwa Mungu wao shetani, wanaomba uchoke, wanaomba ukate tamaa, wanaomba uvunjike moyo, wanaomba usifanikiwe. Nataka nikwambie, maombi yako nayomuomba Mungu, kuna adui naye anaomba yasijibiwe na usifanikiwe. Sasa wao wanatumia tabia yako, wao wanasubiri waone kiwango chako cha uvumilivu, kiwango chako cha kuhimili kwenye changamoto, kiwango chako cha kuhimili kwenye matatizo, kiwango chako cha kuhimili kwenye vita, kiwango chako cha kuhimili. Je, wakati ambapo unakumbana na changamoto inayokuhuzunisha, utasimamaje? Utavukaje? Utasongaje mbele? Lakini nataka nikwambie leo una uwezo wa kuchukua hatua ya kujiambia kwamba pamoja na yote ninayoyapitia, lakini bado Mungu wangu hajashindwa. Pamoja na yote ninayoyapitia, bado Mungu wangu ni muweza wa yote. Pamoja na yote ninayoyapitia, hata sasa Mungu anafanya. Pamoja na yote ninayokabiliana nayo, bado niko uweponi mwa Mungu. Pamoja na yote ninayoyapitia, bado Mungu anajua. Anajua sababu ya kwa nini napitia vita hii. Mungu wako anajua kwa nini unapitia vita hizo. Mungu wako anajua kwa nini unapitia upinzani huo. Mungu wako anajua kwa nini unapitia changamoto hizo. Mungu wako anajua hata majina ya matatizo unayokabiliana nayo. Anajua yote. Wewe jiambie tu maneno ya msingi. Wewe jiambie tu, hata sasa Bwana anafanya, na hata hapa nilipo yupo, anayajua yote na anayaweza yote. Mungu anajua mpaka idadi ya maadui zako. Mungu anajua mpaka maombi ya maadui zako. Mungu anajua mpaka upinzani ambao pengine hata wewe huoni kwa macho ya nyama na damu. Mungu anajua mpaka idadi ya mashetani ambao wanakupinga, wanaohofia mafanikio yako. Anawajua wote. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Mungu wetu ni Mungu anayejua yote. Mungu wetu ni mwenye uwepo wote. Hapo hapo katika mazingira hayo ya vitu unayokabiliana nayo, ni vizuri ujue bado uko uweponi mwa Mungu. Mungu yuko popote ulipo. Ukiwa kwenye vita, Mungu yupo. Ukiwa kwenye changamoto, Mungu yupo. Ukiwa kwenye upinzani wa namna yote, Mungu yupo. Popote ulipo, ni vizuri ujue Mungu yupo. Na Mungu kwa kuwa yupo, mwambie Mungu, ninajua unayaona yote haya yanayonitokea. Ninajua Mungu unayaona yote ninayoyapitia. Ninajua Mungu unayaona yote ninayokabiliana nayo, lakini najua uko hapa pamoja na mimi.
Najua Mungu upo, na kwa kuwa Mungu yupo hajawahi kushindwa na hatashindwa milele. Maana wanaokupinga wawe ni mashetani, wawe ni wanadamu, wameumbwa na Mungu mwenyewe. Yeye Mungu aliyewaumba, yeye ndiye ameweka mpaka kipimo cha nguvu zao, ameweka ndani yao mpaka kipimo cha uweza wao. Hata wivu, wengine wanaweza kuwa wanakuchukia, unapitia kwenye vita kwa sababu tu ya wivu. Kuna wengine wanaogopa kabisa kwamba yawezekana huyu anaweza kukuonea wivu akiwa na hofia tu, baada ya wewe kuwa umefanikiwa, hali yake itakuwaje na wewe hali yako itakuwaje? Nataka nikwambie ndugu yangu, songa mbele, songa mbele, usikubali kurudi nyuma, usikubali kuchoka, usikubali kukata tamaa. Hata kama una sababu milioni 1 za kukwambia umechoka, bado mimi nakwambia songa mbele. Hata kama una mazingira yote yanayokuvunja moyo kutoendelea, songa mbele. Hata kama una upinzani ambao unaona kabisa kwa sasa kwa nguvu zangu na kwa uweza wangu sintaweza, basi mimi nataka nikwambie, mwambie Mungu, wewe ni mwenye uweza wote, niwezeshe kuvuka hapa, niwezeshe kulishinda hili, kupiga hatua hata katikati ya mapambano haya, hata katikati ya vita hii, hata katikati ya upinzani huu. Kuzimu inakusubiri, inasubiri kuchoka kwako. Kuzimu imejipanga, mawakala wa shetani, maadui zako na watesi wako wanasubiri kuona, wakiamini hautafika popote. Wanakungojea wakiamini hautafanikiwa. Wanakungojea wakiamini wewe utabakia hivyo tu ulivyo, hauna sifa za kuwa maskini, hauna sifa wewe za kupandishwa cheo, hauna sifa wewe za kuwa mtu mwenye kibali mbele za Bwana, aliyeinuliwa na Bwana. Wao hawakubaliani na hilo, wanaamini tu utaishia njiani, wanaamini tu utachoka. Waaibishe mawakala wa shetani, mwaibishe shetani na majeshi yake, mwaibishe shetani na mawakala wake, mwaibishe shetani na mashetani yake, mwaibishe shetani na mapepo, mwaibishe shetani na majini yake. Kwa wewe kusonga mbele, usikubali, songa mbele. Natamani mtu mmoja aniambie leo, ajiambie leo. Ninatamani sana mtu mmoja ajiongeleshe anaponisikia na anaponiona. Mtu mmoja anayenitazama ajiongeleshe, aseme ninasonga mbele, sintakubali kushuka chini. Ninasonga mbele, sintakubali kuishia njiani. Ninasonga mbele, sintakubali kukata tamaa. Ninasonga mbele, sintakubali kuvunjika moyo. Ninasonga mbele, haijalishi ninapitia mambo gani, mimi ninamwamini Mungu wangu anaweza kuliko shetani. Mtu mmoja apime uweza wa Mungu na uweza wa shetani. Shetani ni malaika aliyeasi, aliyepigwa na malaika Mikaeli. Mungu hana hata haja ya kupigana na shetani. Vita ya shetani ni vita ya levo ya malaika Mikaeli. Ukimwamini Mungu waweza kujiambia, Mungu wangu anajua kwa nini napitia haya, hivyo ninamwamini na hata katika haya nitamtumaini yeye. Mungu wangu anayaona yote ninayoyapitia. Mungu wangu anaona yote ninayokabiliana naye. Mungu wangu anaona yote yanayonisumbua, yanayotesa maisha yangu. Hata katika haya nitainuka tena, hata katika haya nitavuka, hata katika haya nitasimama, hata katika haya ninamtumaini Mungu wangu. Nataka nikwambie, ukisimama ukimwamini Mungu na kumtumaini Mungu, hakuna kitakachokuweza. Shetani hana uweza juu yako, ila anangoja we upoe, ndipo uweza wake uinuke ndani yako. Shetani hana uweza kabisa. Shetani hakuwezi kwa lolote, ila anakusubiri wewe katika kukata tamaa kwako. Shetani hakuwezi kwa lolote, ila anakusubiri wewe katika kuvunjika moyo kwako. Shetani hakuwezi kwa lolote, ila anakusubiri wewe katika kushindwa kwako. Wewe ni mshindi. Mtu mmoja naongea naye leo, ujitamkie, mimi ni mshindi. Sintakubali kumridhisha shetani, sintakubali kupeleka ushindi kuzimu. Nataka nikwambie, kwa kiwango cha imani yako, kwa kiwango cha msimamo wako, kwa kiwango cha utayari wako kusonga mbele, kutokubali kurudi nyuma, mbingu inashangilia juu yako. Malaika watakatifu watasimama pamoja na wewe, kwa sababu nataka nikwambie, kukata tamaa ni mpango wa shetani. Ukikata tamaa, mashetani wanakuja kutembea pamoja na wewe. Lakini ukikataa kukata tamaa, ukisema nasonga mbele, malaika watakatifu wanakuja ili kusonga pamoja na wewe. Ukivunjika moyo, mashetani wanakuja ili kukusaidia katika kuvunjika moyo kwako, ili uvunjike moyo zaidi.
Lakini ukikataa kuvunjika moyo, malaika watakatifu wanakuja ili kusonga mbele pamoja na wewe. Kwa hiyo chukua hatua ya kusonga mbele. Haijalishi jana ilikuwaje, haijalishi miezi miwili ilikuwaje, haijalishi historia ya kwenu ilikuwaje. Yawezekana una historia ya sisi kwetu hatufanikiwagi kwenye biashara. Hapana, naongea na wewe, wewe ni tofauti na kwenu. Biblia inaonyesha hivi, Biblia inaniambia kwamba Abrahamu alienda Misri, hakupita kwenye maji. Yakobo alienda Misri, hakupita kwenye maji. Lakini ilipofika zamu ya Musa na wana wa Israeli, wao bahari ikagawanyika kwa ajili yao. Kwa hiyo kuna wakati unafika, unaweza nyayo zako zikapita mahala ambapo wazazi wako hawakupita, mahala ambapo ndugu zako hawakupita. Nyayo zako zinaweza kuianzisha njia ambayo haijawahi kuwepo kwenye ukoo wenu, haijawahi kuwepo kwenye ukoo wa mama yako wala ukoo wa baba yako. Ukaanza wewe, ukaanza wewe. Kwa hiyo songa mbele ukiwa naamini kwamba yawezekana kuna mambo yametokea kwa ndugu zako, yametokea kwa majirani, yametokea kwa marafiki, yametokea kwa kaka zako. Ni wewe. Leo naongea na wewe, songa mbele wewe. Wewe simama wewe. Kataa kukaa chini kwa sababu eti mazingira yamekuambia ukae chini, afya imekuambia kaa chini, biashara zimekuambia kaa chini, uchumi umekuambia kaa chini. Hapana, siku hazifanani. Inawezekana jana ndiyo ilikuwa shida hiyo, leo ni siku nyingine, leo ni siku nyingine kabisa. Simama upya, simama upya. Hata kama jana ulianguka kibiashara, leo simama upya. Hata kama jana ulipata changamoto ya kiwango gani kazini, watu hawaachi kwenda kazini eti kwa sababu kule kazini kuna changamoto nyingi. Watu hawaachi kwenda kwa sababu tu eti kule kazini kuna watu wanakwaza. Songa mbele, songa mbele, usikubali. Usikubali kukatishwa tamaa, usikubali. Songa mbele na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Songa mbele, usifadhaike, Mungu yuko, Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea mbele, malaika watakatifu watasonga mbele pamoja na wewe, watakusaidia kufika uendako. Ukikata tamaa, mashetani watakusaidia kukuketisha chini kwa sababu umekata tamaa. Ukivunjika moyo ukasema mimi sasa naishia hapa, wanatokea mashetani wanakuunga mkono sana, wanasema kweli ishia hapa, kweli hapa ndipo ulipopangiwa, kweli hapa ndio kwako. Usikubali kujiita maskini, usikubali, usirogwe kinywani mwako kujiita maskini, usirogwe kinywani mwako kukiri udhaifu, usirogwe kinywani mwako kujiongelesha kwa kukata tamaa. Usijaribu, usijaribu kabisa, mpendo wangu, usijaribu kukata tamaa, usijaribu kutoa maneno kinywani mwako ambayo yanaonyesha wewe ni mtu duni. Usijaribu kukiri udhaifu, usijaribu kujiongelesha kwamba unajua sisi wengine hatukupangiwa. Hapana, hakuna aliyepangiwa wala hakuna ambaye hakupangiwa, ila kuna mtu ambaye yuko tayari kupambana mpaka dakika yake ya mwisho. Huwa wachezaji kwenye timu za mpira, wachezaji hawatoki uwanjani kwa sababu tu wamefungwa magoli mawili matatu. Wanacheza mpaka dakika ya mwisho. Hata kama hiyo timu ingefungwa bao 20, bado wanacheza mpaka dakika ya mwisho, na bado wanasukuma mpira mpaka waende wakafunge kwenye goli la adui. Songa mbele mpaka ufunge goli kwa jina la Yesu.